Mama.
Mwanangu jamani.
Mwanangu, shikamoo.
Marahaba mwanangu, za siku.
Nzuri tu, sijui nyie.
Mimi kama unavyoniona mama yako mzima wa afya.
Napendeza tu.
Jamani, mama nimechanganyikiwa tena wewe hata begi sikupokea.
Aya, mnaendeleaje?
Naendelea vizuri mwanangu.
Ndio.
Yaani kama unavyoniona mama yako naendelea vizuri.
Sawa. Sasa mama, kile kilio chako cha kila siku leo nimeamua nikusurprise.
Hujaacha mambo yako wewe. Nani sasa? Wao mwanangu. Yaani katika siku hizo nifurahisha.
Ndio.
Leo
Aya mama, niambie. Mama umenitoa ndani mkuku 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 mkuku. Onje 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 onje. Unasemaje mama?
mwanangu, yaani nimekuita kwanza hapa.
Nakusikiliza. Ndio.
Ongera.
Asante.
Umenifurahisha mwanangu. Yaani umeniletea mtoto mzuri, mwanamke mzuri. Yaani leo mimi najiona mimi naye mwanamke nimezaa kidume.
Jamani mama, mbona unamsifia sana?
Sasa nisipomsifia mke wako wewe nitamsifia nani? Nimsifie mtoto wa mwenzangu?
Jamani.
Hiki ndio changu umeniletea. Lazima nishangilie. Yaani leo nina furaha sana.
Aha.
Sijui nielezeje.
Ndio mamangu.
Sasa lengo la kukuita hapa mwanangu tena. Tunambisha nini?
Mama bwana. Aya, niambie sasa, chagua mbuzi, pizza. Kwanza unajua pizza mama?
Nijulie wapi baba? Labda ulete wewe leo.
Kuku, ng'ombe ama biliani?
Hey, sasa nikwambie na akiba yangu nitaitoa kwa ajili ya mkamwana wangu.
Kwa leo mama anataka kuvunja kibubu chako sasa, si ndio?
Ndiyo.
Basi haina tatizo mama.
N D S A T.
Na mguu
Sana bibi jamani.
ni viatu vyangu waga vinatoka Marekani tu.
Lakini mume wangu, kwani tusende wote?
Mke wangu bwana. Mimi naenda kazini mara moja tu mke wangu. Baada ya kama masaa kadhaa kadhaa hivi nakuwa nimerudi. Sawa.
Mimi sitaki kubaki peke yangu.
Lakini mke wangu si upo na mama? Mimi mwenyewe najua umuhimu wako mke wangu. Naenda mara moja tu namalizia ile kazi narudi, maana nikiwa na wewe kazini baby sintofanya chochote kile. Nitakuwa tu nakukea wewe mke wangu. Sasa dakika chache tu mke wangu naenda alafu narudi. Kwa hiyo mimi ninachokuomba tu baby, nisubirie mke wangu, sichelewi. Si unajua wewe ndo kila kitu.
Kweli unaniahidi hutachelewa?
Ndio mke wangu, kweli. Maana wewe ndo kila kitu kwenye hii dunia mke wangu. Njoo basi, sogea. Sogea baby nikwambie kitu.
Sawa.
Sogea basi. Sawa.
Usichelewe, si unajua ninavyokupenda.
Sawa mke wangu.
Libertin.
It's okay. Tofauti.
Aba usichelewe. Basi uwe mashini nyumbani. Sawa.
Maana hamna ukonea tuluma jua kali, kuna unajua inakuwa.
Umechelewa. Tunda, kwa nini unaosha vyombo?
Mama, Mimi nilikuwa nimekaa huko ndani peke yangu tu, najiona niko bored, sina hata kupiga naye story. Kwa hiyo nikaona tu nitafute kazi gani iliyokuwepo ili nifanye.
Mimi hizi kazi Tunda sitaki ufanye. Yaani hizi kazi za vyombo niachie mwenyewe, sitaki uchoke kwa kusugua masufuria. Yaani wewe ninachotaka mimi ukakae sebleni, ukae utulie, unisubiri mimi mama yako nipike, wewe ule tu. Sitaki kabisa uchoke mwanangu.
Lakini mama, hizi ni kazi za kike tu.
Lakini nini mwanangu? Hata kama Tunda, wewe ni mgeni wangu, siwezi kukutesa kwa kufanya hizi kazi. Eh? Na mimi napingana na ule usemi unaosema mgeni aje mwenyeji apone. Mimi sitaki wewe usemi. Ninachotaka mgeni umekuja ufurahie ugeni wako.
Sawa, nimekuelewa. Basi utanipa mimi nipike.
Hey, najua unapenda sana kunisaidia kazi, lakini kwa leo mwanangu naomba uwe ndani sebleni hayajanyuka. Hii mijombo niachie mwenyewe. Vyombo. Walumba mundendele, walumba mundendele, walumba mundendele, walumba mundendele. Kumbe upo.
Mama bwana, vinyimbo vyako vizuri vizuri, japo sivijui maana yake.
Jamani. Hii nyimbo mwanangu ina maana kubwa. Yani huko nyumbani tunapenda kuimba wimbo huu. Yani kama hivi mtoto ukimwona umuelewelewi, yani yupo yupo umri unaenda, ndio unaimba wimbo huu wakubwa wakusaidie. Lakini mimi leo nauimba nikiwa na furaha kubwa sana. Mwanangu amenipa mtoto mwingine. Nimezoea kukaa na mtoto mmoja miaka yote, lakini sasa mwanangu nafurahia uwepo wako. Umekuwa mtoto wangu wa pili. Karibu sana mwanangu.
Asante mama, kumbe maana yake ndio hiyo. Nimekuelewa kabisa.
Na tena chochote unachohitaji mwanangu niambie, maana mimi ndio mama yako. Usinifiche hata kitu hiki. Chochote unachotaka, hata kama nguo ni kitenge ukitaka, we niambie. Mama, leo nimechoka kula mboga hii, niambie. Hata ukitaka mdomo kaliandili. Mdomo kaliandili unajua hiyo?
Hiyo mdomo kaliendili ndo nini sasa?
Dagaa wa Ifakara, Lumemo, mlomo kaliandili, njuju wapo kule. Ukitaka kitoga, mwanangu nakuagizia. Wewe niambie tu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Hata mimi pia nimefurahi sana kupata mama mwenye upendo kama wewe.
Kweli eh? Basi nimefurahi. Nimepata mtoto.
Sawa mama, mimi niko ndani, nilitoka tu nimesikia vinyimbo nyimbo vyako vizuri vikawa vimenivutia.
Na utazisikia, yani utavisikia hivyo vinyimbo vingi. Yaani kuna wene wene, kuna nini? Yaani wewe tu. Mungu anipe nini? Yaani huyu mtoto anaonekana mkarimu.
Mke wangu, kwani kuna shida mke wangu?
Ndiyo, amechelewa kurudi.
Mke wangu bwana, barabarani foleni. Kwani kuna shida hapa nyumbani? Eh? Hey, come on.
Mama,
Na. Mama afanye nini?
mwenzio mama hataki hata nimsaidie kufanya kazi.
Mke wangu bwana. Yaani unajua wakati unaniambia tatizo mama, mimi akili yangu ilienda mbali. Nikajua labda kuna maudambu udambu yametokea hapa kati wakati mimi nimeondoka. Kumbe tatizo kazi. Ah. Afu sio beki tatu mke wangu. Sio, unaelewa vizuri. Ila tu cha kukwambia kwamba mimi mama yangu amenizaa peke yangu. Kwa hiyo mama ni mtu ambaye ananipenda mno. Na ndio maana kila siku ananiambiaga, mwanangu, nataka uniletee mkamwana. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo anavyokuona wewe, anakuona kama mtoto wake. Kwa hiyo usifikirie kwamba vile anavyofanya kazi ukajua labda anakutenga. Hapana mke wangu, la hasha. Mama anakupenda sana na ndio maana anafanya hivyo. Ila cha kukushauri tu, wewe si mtoto wa kike mke wangu, eh?
Cha kukushauri wewe, natakiwa unafanya kazi kimya kimya, yaani yeye aje akukute tu unafanya kazi. Au wewe unalionaje?
Ni kweli baby, lakini mimi najisikia vibaya bwana.
Unajisikia vibaya nini sasa mke wangu?
Kama hivyo nakaa simsaidii kufanya kazi yote, nikishika tu kitu ananyang'anya, hataki, ni eti nikae tu naangalia sijui TV basi. Sasa ndo maisha gani?
Maisha yenyewe ndo haya mke wangu. Ukianza kufanya kazi sasa hivi karangi kenyewe keupe yako katafifia mke wangu, utaanza kuwa upo kijijini, utasema oh, mimi Moringa kanipeleka kwao ananyanyasa. Achana na hivyo vitu bwana mke wangu. Leo na zawadi yako. Eh?
Nilikuwa
Si usiku mke wangu, sasa mbona vitu vingine vya usiku usiku tu bana, wewe unaongea sasa hivi bwana mke wangu.
Ah, mimi nishajua sitaki.
Karanga zangu zipo kule. Eh? Wewe mke wangu, karanga zipo. Ah. Yule. Mambo. Baby. Mbona umenuna? Alafu ukinuna hata upendezi. Chengine pia mtoto anaweza akatoka na sura ngumu kwa sababu ya kununa. Hebu niambie, unaendeleaje wewe na mtoto wangu? Tulinaongea na wewe mama, unaendeleaje na mtoto wangu?
Ungekuwa unajitia sana kujali, usingeondoka ukanikalia kimya siku zote hizo.
Lakini si nimekuja, kwani shida iko wapi? Sina maana nimekuja tuyamalize tuongee.
Najaribu kutafakari kimekuleta nini hapa?
Lakini Tuli, hali yangu unaijua, sio kama mimi nafanya hivi napenda. Hapana. Na ndio maana nimekuja tuone tunafanyaje.
Ondoka hapa. Mimi na mwanangu hatuhitaji baba mbabaifu. Nenda na maisha yako.
Tuli. Tuli.
Sema.
Mbona unaondoka wakati hatujamaliza maongezi?
Niambie unasemaje?
Sasa ndio sogea hapo ujue nasemaje.
Siwezi kusikiliza. Hivyo umeondoka kipindi chote kiaupo. Umekuja mikono mitupu. Nakaa na kusikiliza nini sasa?
Tuli. Hebu nisikilize basi japo hata dakika moja.
Aya, niambie.
Kifurushi kina thamani kuliko mimi.
Sana. Kwa hiyo tu cha maana ondoka.
Tuli.
Hivi wewe ni mwanaume aina gani? Wenzako wanapanda mbegu na kuzihudumia, lakini wewe unapanda mbegu, anayehudumia ni mimi. Na kama ulikuwa unajua huna hela, kwa nini umempa mimba mdogo wangu?
Umetumwa?
Ningetuma pia ningekwambia.
Unawashwa.
Unanijibuje wewe?
Sasa mbona unalapa?
Hivi wewe ni mwanaume wa design gani? Ina maana wewe hata huruma umuonee yule binti? Eh?
Sikiza nikwambie. Yaani hata mimi mwenyewe kutembea na mdogo wako imetokea tu, kwa sababu mdogo wako mwenyewe it's not my type. Yaani hata hiyo mimba yenyewe ni kama nimemsaidia tu. Katembea na Mnyamwezi kapata ujauzito. Kwanza huoni furaha kwamba mdogo wako akizaa anazaa mtoto mzuri, nimewapa mbegu nzuri.
Mwanaume una roho ni mbaya wewe. Ila nikwambie tu kitu kimoja, Mungu anakuona na iko siku utakuja pale nyumbani kwa magoti.
Mimi nije kwa magoti? Achana na mimi babu wewe.
Niambie mdogo wangu.
Salama dada.
Nimemwona uchizi wako amekuja.
Huyo Molinga amekuja.
Mliongea nini?
Anataka cha kusema.
Wewe nakujua sana mdogo wangu. Akiwa hayupo mwenzako unajifanya umpendi, lakini akiwepo huwezi kukaza. Cheza mapenzi wewe.
Dada, hivi mwanaume kaondoka miezi yote hii, alafu aje tu niweze kumpokea nimuingize ndani? Ah, mimi siwezi.
Mimi najua huwezi kuwa na msimamo kama huo. Ila nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Yaani mwanamke anatakiwa uwe na msimamo. Bila msimamo atakuzalisha na atakuzalisha tena. Huwa siku zote wanaolewa ni watu wenye msimamo. Ukiwa hivyo atakuchezea tu. Huo ni ukweli nakwambia.
Sasa dada, mimi nafanyaje?
Wewe ulifikiri utafanyaje? Mpelekee mzigo wake akahangaike nao mwenyewe.
Dada, sijakataa tatizo, kaniambia yani hata kwao nisende mpaka nikijifungua.
Umeona sasa? Afu unajifanya eti anakupenda. Anakuja hapa anakusumbua sumbua. Wewe achana naye. Mtu gani yule? Ngoja siingilie mapenzi ya watu. Tuonekane mbaya bure.
Aya, ulikuwa unaogopa nini sasa?
Ah. Hivyo nahisi mamako akituona hapa itakuwaje?
Ah, bwana mama kitu gani unamuogopa mama?
Hivyo unafikiri uko sahihi katika hili?
Kwani hujanyata? Eh? Hujanyata?
Sikiliza. Sasa hivi kama mimi naye kukutana huko sitaki hapa.
Kwa nikuulize kitu mpenzi wangu. Mapenzi yetu unataka yawe ya kukutana huko au yajulikane kwa wazazi?
Hivi hapa akiniona angekuwa amezaa mtoto wa kike, si angekuwa anajisikia vibaya yeye, mimi kama sina utovu wa nidhamu kuja hapa kwenu.
Na je, inakuwaje kama akipita nje huko akiambiwa mtoto wake jogoo hapandi mtungi, angejisikiaje pia?
Haujanitambulisha hapa.
Unajuaje?
Lini?
Kama nimekutambulisha kwenye simu je?
Hivi sasa hivi nani anayetambulishwa kwenye simu? Mtu mlete nyumbani.
Oh, uko wapi wewe? Watu sasa hivi waenda kidigitali. Eh? Umepata piece kali unamuonesha mama, mwambia mama, unaiona hii? Kwa hiyo relax bwana. Sawa baby. Sogea hapa.
Ah. Sasa mbona hujatandika kitanda?
Kutandika. Watu wa kiume wanatandikaga wewe. Sisi chapa ilale, ukisha unalala ukiamka hivyo hivyo. Njoo bana. Sogea karibu bana. Mpenzi wangu unanichanganya. Shika kidevu kwanza baby. Wewe endelea tena kidogo. Wewe. Nakwambiaje? Nitatafuta kazi. Eh? Kwa hiyo umeamuaje?
Sina hata nilichokiamua. Yaani hapa nilipo namfikiria dada. Hapa dada simu Singida kwa wazazi. Afu sasa hivi unaniuliza mimi nimeamuaje? Yaani mimi mwenyewe nakusikiliza wewe.
Unajua mimi nilikuwa nafanya fanya tu. Mimi hata sijui kama ingetokea tu hivyo. Mimi nilikuwa nafanya fanya tu.
Ndio unafanya fanya. Ah, ndio tushafanya tulichokifanya na matokeo yake ndio haya tuliyofanya. Yaani hapa nimechanganyikiwa bado ukawa ongea tunafanyaje alafu wewe unasema mimi nilikuwa nafanya fanya.
Mbona unanifokea?
Ipi unaona ni swala dogo eh? Ili swala dogo. Kwetu kula ngama. Eh? Huna kazi. Tunamlisha nini mtoto na tunafanyaje?
Lakini maisha yangu unayajua.
Mimi mwenyewe kula kulala kwa mama, kula kwa mama. Kupendeza kwenyewe mpaka nikamwombela mama. Umefanya fanya vipi mpaka ukapata?
Hivi wewe mara ngapi nilikuwa nakwambia utafute kazi? Mara ngapi Moringa? Kila nikikwambia kula kwa mama, sijui kila kitu mama. Sasa hili swala tunalifanyaje? Hivi ungekuwa na kazi sasa tunaumiza kichwa. Yaani mimi kwetu kula ngama, wewe huna kazi, naishije na hichi kiumbe?
Sikia nikwambie kitu. Mimi nakupenda. Weza. Mimi nitafight kwa ajili yako.
Kwani ulifikiri mimi nataka kuitoa? Hii mimi nitazaa, sitoi mimba.
Popote pale nitaenda kuhakikisha unaishi vizuri. Na katika siku tatu hizi ukiniona sipo, basi jua nimeenda kufight. Weka, ongea na dada yako vizuri, mweleweshe, mtoe tu hofu, mwambie kwamba mwenye ujauzito hajaukataa, yupo na muda wote atakuja.
Na wewe mwenyewe pia uje nyumbani msaidie kumuelewesha.
Oi, mambo vipi?
Ah, haya mzee wa kazi ni haya.
Kama kawa.
Wewe.
Mbona patikani kwenye simu?
Ah, mimi simu yangu mbona iko mtoto.
Nakutafuta.
Niambie.
Bwana ndugu yangu, mimi nimekuja nina tatizo. Yule demu wangu si unamjua?
Eh, namfuata.
Da. Sio hata nianze kukwambia wapi msee. Yaani kaja home, yaani kaniletea bad news mwanangu. Yaani kwa mujibu wake, lakini ananiambia kwamba ana mwezi hajaziona siku zake. Mwezi hajaziona siku zake.
Tuanze kwenye siku zake, endelea.
Kwa kifupi mjamzito.
Na wewe ndo baba?
Mbona mwanaume mwingine?
Ah, yule ni mwanamke, usijiaminishe hivyo. Yaani nakuuliza wewe ndo baba, una uhakika?
Ndo maana yake.
Inamaanisha kile kiumbe kilichopo kwenye tumbo kinakutegemea wewe.
Wewe acha tu mwanangu.
Hiyo data kweli. Sasa wewe jamaa, mimi nimekuwa nikikupigia kelele kila siku. Oya mwanangu, tafuta mishe za kufanya kila kitu, hata ila fegi maskani mama nini mama. Haya, hiyo mimba unaeleaje? Mimba sio kuku mzee. Hey. Yaani hapo na watu wawili unawalea. Watu wangapi? Wawili. Mwanamke mjamzito asubuhi anataka tangawizi, mchana maziwa, jioni supu ya samaki. Wewe sigara tu pale, oh mwanangu tutoe 200 ya sigara, oh sijui nenda kwa mama. Mzee, hey. Moringa, tafuta kazi. Acha utoto. Acha nini? Acha utoto. Ushakuwa mtu mzima, unaenda kuwa baba. Tafuta kazi, nenda popote. Yaani hamna haja kubaki kwa mamako kila siku mamako. Toka nenda katafute kazi popote. Sio mtoto kiume kila siku mindevu hiyo kwa mamako. We toka katafute kazi sehemu yoyote. Kapa kila siku unapigana kelele na mtu mzima. Tafuta kazi sehemu yoyote.
Mwalimu.
Shikamoo.
Baba vipi? Sasa kimoyo umechoka mama.
Asante. Hivi kaa chini kwanza tuongee mama.
Wewe umechoka si ukapumzike ndani?
Ah, hivi mama, Tunda yuko wapi?
Tunda amelala ndani.
Sawa. Ila mama, mimi na kitu nataka tuzungumze mama.
Kwema mwanangu.
Kitu gani hicho?
Kwema, usijali. Kuna kitu mamangu kinanisumbua sana, na hicho kitu naomba kiwe siri kati yangu mimi na wewe mama wangu. Maana
Sikati. Umerudi saa ngapi?
Kama dakika 5 zilizopita.
Eti mama kweli?
Amerudi muda, mimi nimemkuta hapa.
Sio muda sana bwana.
Aliniambia akichelewa kurudi nimchape. Mwenyewe alisema.
Kwa kuwa amekuahidi mwenyewe kwamba akichelewa achapwe, basi mimi nitakutafutia fimbo.
Itakuwa vizuri mama, utanisaidia.
Jamani, mnanifurahisha nyinyi. Ngoja niwaache. Nifurahisha nyinyi.
Habari za utokako?
Nitokapo bana baby leo sio nzuri, kwa sababu kuna mchongo nilikuwa nausikilizia, alafu mchongo wenyewe haujatiki. Basi yani toka natoka huko natembea, yani najisi na mawazo.
Usijali, pole. Kila kitu kitakaa sawa, lakini
Ndio maana mimi nakupenda mke wangu bwana wewe.
kwa ndo umekaa hapo, umekaa kinyonge, una mawazo.
Unajua wewe ndo faraja yangu. Kwa hiyo ninapokuwa na tatizo, ninapokuwa nina wazo, mtu wangu wa karibu ni wewe mke wangu.
Dasapo. Nenda. Nenda dukani ndugu yangu.
Naenda kununua vocha. Si unajua safari imewadia.
Unaenda kwa Jofu?
Naenda Morogoro mwenzio. Naenda kutambulishwa.
Dadangu, nataka kuolewa.
Nataka kuolewa ndio. Ulifikiri mimi ni mwanamke wa kuchezewa chezewa kama wewe? Mimi ni mwanamke ambaye najitambua.
Kwa hiyo dada, kukaa ndani kote na nipiga vijembe mimi siku zote hizi?
Hapana, hata sio vijembe kwamba eti nakutolea wewe. Ila mimi kinachonishangaza ni mwanamke mjanja kama wewe kupewa mimba na mwanaume ambaye hata kuhudumii. Hivi unajifikiriaje?
Hivi dada, nikuulize swali. Mimba naibeba nini? Tumbo la kwangu. Wewe kinakuma nini kwanza?
Afu kumbe mtoto ni mpumbavu sana eh? Ujinga gani unanieleza huo?
Sio upumbavu dada, nimechoka maneno ya.
Hivi hujionee huruma nao mzigo uliokuwa nao? Eh?
Hivi wewe kweli ungekuwa mwanamke sasa ungekuwa unatema mate kidogo? Eh?
Unasemaje?
Ungekuwa na lamba ndimu kama kwe.
Hivi wewe ni mpumbavu eh? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Naomba usije kuongea na mimi upumbavu wako, sawa? Mimi nashindwa kwenda safari zangu kwa sababu yako wewe. Si ushanielewa?
Sasa kama wewe kweli ungekuwa mwanamke ungetafuta na mimba yako uzae, upishe huko.
Alafu mtoto kumbe mpumbavu sana eh?
Kama wewe kweli mwanamke zaa, sio kae muda wote.
Mimi nakwambia wewe akili huna, kwa sababu ungekuwa na akili ungemfuata huyo mume wako huko huko mkalee mzigo wenu.
Basi kama wewe Jofu kweli ni mwanaume wa maana, mwambie akupe mimba.
Samani.
Bila samani.
Mambo.
Poa.
Narudia tena samani. Nilikuwa naulizia supermarket, sijui naweza kupata wapi?
Unaenda supermarket? Okay. Umeona lile geti pale, lile jekundu? Ukienda hivi utaiona pale supermarket.
Haya, asante.
Umependeza. Vipi, tunaweza tukawa marafiki?
Sio mbaya.
Kweli?
Yeah. Naitwa Tunda.
Wewe ni mgeni maeneo haya?
Mimi ni mgeni ila naishi kwa kina Molinga, kama ushawahi kumsikia, mimi ni mke wa Molinga.
Molinga yupi?
Ukitoka hapa kuna nyumba kama ya 5 hapo mbele ina geti jekundu nje. Mkaka mmoja hivi mrefu mweusi, handsome boy, ana matatu ya mimi ndo mke wake.
Oh. Haya, karibu kwetu na mimi nakaa mtaa huu hapo. Pale mbele ukiingia unaingia tu hivi ndio kwetu unapokaa.
Kwa mama nani labda nikija niulizie?
Mimi naitwa Sap.
Sap.
Karibu na wewe kwetu.
Karibu sana. Asante. Haya poa.
Yes.
Tuli. Tuli. Amka.
Dada, niache kwanza nipumzike.
Upumzike? Sasa wewe endelea kupumzika, wenzako anakula raha zako. Amka nikupe ubuyu.
Kuna nini?
Kuna nini? Unaendelea kuuliza kuna nini kila siku. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Siku zote nikiongea mimi unaniona mimi mpumbavu, mjinga, sina akili. Sasa kwa taarifa yako shogangu, wajinga ndio waliwao.
Una maana gani? Mbona sikuelewi? Hebu funguka kwanza.
Unataka ujue maana? Moringa kaoa.
Moringa ameoa.
Ehe, ameoa mke wake, nimemwona kwa macho yangu. Sasa wewe endelea kukaa na hivyo vijolajola vyako hapa na kula hii mindimu.
Moringa anaoaje mimi katika hali kama hii?
Kashaoa mwenzio. Kataki wao.
Moringa.
Tuli, nyamaza usilie. Nyamaza basi. Nyamaza nikwambie kitu. Nyamaza kidogo wangu. Tuli. Tuli. Tuli nyamaza mama. Tuli. Tuli. Nyamaza mdogo wangu. Nyamaza basi. Tuli. Tuli.
Oya. Wewe. Oya we, nilikuwa nakutafuta kishenzi yani. Ndio michongo gani sasa ukiwa mtaani uko unaniongelea ongelea mbovu nini kwa mashoga zako kwamba mimi sijui sitoi huduma, sihudumii. Sasa wewe nakuhusu nini?
Unajiona mwenyewe unahudumia eti?
Hata kama sihudumii wewe nakuhusu nini babu?
Sasa inanihusu nini kivipi?
Kwani mimba mbeba wewe?
Hivi wewe ni mwanaume wa staili gani? Yaani ujue na kushangaa. Huu msharobaro mzuri unapiga pamba lakini hapo ulipo mia huna, mia nyeusi huna.
Sikiza nikwambie, mtoto wa kike acha shobo. Sio, unaelewa vizuri? Acha shobo. Maswala mimi kupeana mimba sijui na marafiki zako. Sasa wewe inakuuma nini?
Kwa hiyo yule mtoto kule nyumbani anakula unyamwezi wako, si ndio? Acha ujinga wewe. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mwanaume ni kuhudumia, sawa? Ukijua kutia mimba ujue na kuhudumia. Upo? Usiletee habari zako za kunisimamisha barabarani kuniambia vitu vya kijinga vya kipumbavu. Nimetangaza na nitaendelea kutangaza kwa watu hivi. Kwa taarifa yako.
Oya sikia, yani ukiniona weka bati. Kaa mbali na mimi. Alafu sisi mtemo wenyewe tunapiga sera tu. Kaa na mdogo wako polisi alinipatia nini?
Nenda huko huko una lolote.
Nimeshakwambia yani wewe nipotezee kula bure.
Nikatae sepa huko.
Weka bati.
Muone na sura yake ilivyo mbovu. Hawasikia.
Karibuni.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, mjambo?
Hatujambo.
Hatujambo. Niwasaidie nini?
Umeona mzigo? Ni wa mwanao Moringa. Hivi ninavyokuambia nimekuletea mkwe.
Huu mzigo unaoona ni wa mtoto wako Moringa. Hivyo nimekuletea mkwe. Kirahisi rahisi hivyo. Sasa kwa taarifa yako, mkwe ninaye ndani. Hii mimba nakataa, sio ya mwanangu.
Hivi mama, tumepita nyumba ngapi huko kote? Tumekuja kugonga geti hili. Ina maana sisi hatuna akili?
Na hata hivyo mwenyewe alikuwa hataki nije hapa mpaka nijifungue.
Ndio.
Ah, kwa hiyo mmehangaika huko kote, mmegusagusa nyumba zote. Mmeona mmekataliwa, sasa mmeona ujilete hapa kwa mwanangu ili ulelewe. Nakataa, hiyo mimba sio ya mwanangu na mwanangu hawezi kuzaa na mwanamke kama wewe.
Mama, kuna nini?
Wasikilize.
Karibuni.
Mbona mzigo ni wa Moringa. Hivi ninavyokuambia nimemleta huyu binti.
Hey.
Hello.
Sasa kinachochekesha ni nini?
Mimi nimefurahi kwa sababu Moringa ni mume wangu mimi. Sasa wewe unaposema eti una ujauzito, Wakati mimi nakuja kuolewa na wewe na hiyo mimba ilikuwaje?
Wewe unajua yaani mimi ndo nitamkemeka. Tulia, naomba utulie.
Nitakuzalisha.
Sikiliza niwaambie.
Unamzalisha nani?
Nimekwambia sikiliza.
Mama, umenipigia simu umenitoa mkuku mkuku. Kwani kuna shida gani?
Yaani wewe una mwanamke mjamzito, mimba miezi 5 inaenda unaenda wa 6. Hata mimi mama yako hujaniambia hata siku moja. Kwa nini?
Mama Isabel umpata wapi?
Si alikuja yule mwanamke na ndugu zake Wamekuja pale wanataka kuleta fujo.
nyumbani?
Mimi nikawatimua.
Kwa Tunda kajua.
Kajua kila kitu Tunda.
Na
kila kitu kakishuhudia.
Na amelipokeaje sasa Tunda?
Yaani kwa pale alivyolipokea, yani yupo tu kawaida, hajaonesha kukasirika. Ila sijui mimi nilivyokuja huku kuko nyuma anaendeleaje, kwa kweli siwezi kujua. Lakini unajua mwanangu ametengeneza vita.
Mama, kwanza nikuombe msamaha mama yangu. Kweli nimekukosea, sikukwambia. Mimi ni kweli nina mwanamke nje na ni mjamzito. Lakini mama, mimi nilikuwa naogopa kukwambia.
Sasa unaogopa kuniambia mimi? Mimi nitamfurahia mjukuu. Wa kumwogopa ni Tunda. Na unajua maisha yetu yameshikiliwa na Tunda. Kula kwetu ni Tunda. Leo umeenda kulitafuta balaa jipya, umeleta ndani.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi nitamwombaje sasa hivi Tunda msamaha na kati ana hasira? We nenda mama, kamtulize kwanza, ongea naye, alafu wewe utanipigia simu utaniambia uko kwenye situation gani.
Uliona wapi? Mambo kama hayo uliona wapi? Mimi mume wake. Umekaanga mbuyu unaniacha mimi tena mwenye meno nitafune. Si ndio? Nenda tangulia wewe. Mimi napita huku, nikifika kule nyumbani nikukute.
Sawa mama, nimekuelewa mama.
Haya, maana wewe mtoto una balaa sana.
Sema mami.
Tunda mwanangu, mbona unavuta sigara?
Unachoshangaa unashangaa nini? Uona mwanao nafiki sana. Ulijifanya una mapenzi, kumbe una lolote.
Mimi leo wewe nimekuwa mnafiki kwako. Eh? Lakini mimi sijui chochote kinachoendelea. Lakini pia umsamee mwenzio ili mkae chini myamalize. Sasa angalia unavyovuta hii misigara. Itakuwa asili hiyo.
Amekutuma uje kumwombea msamaha. Mimi sipangiki. Hivi nikuulize swali?
Niulize.
Hebu chukulia labda mimi ndo ningekuwa mtoto wako wa kunizaa. Halafu nimeolewa na mwanamume. Yule mwanamume anakuja mwanamke ambaye ana ujauzito wake. Ungemshauri nini mwanao? Ungejisikiaje kama wewe mzazi?
Tunda mwanangu, uwepo wako hapa nyumbani mimi nishauzoea tayari. Na nilivyokuona tu nilifurahi sana kwa kuwa nimepata mkamwana, nimepata mtoto wa kike. Naomba mkae chini myamalize.
Na vipi kuhusu maumivu niliokuwa nayo?
Tunda, ndio maana nasema mwanangu, mkae chini myamalize. Hata mimi mama yako nimepitia changamoto nyingi katika ndoa. Na ndio maana mwanangu nakusii, mkae chini na mwenzio muyamalize. Sasa unavyovuta sigara hivi, matokeo yake ni nini?
Nasubiri jibu lako.
Mwanangu, naendelea kuongea, msamee mwenzio. Hizo sigara sio nzuri mwanangu, zitakuasili ndani. Wewe leo unavovuta hapa unaona sawa tu kwa vile una hasira, lakini ndani kwa ndani unazidi kuumia. Naomba uitupe hiyo sigara, unyanyuke hapa, mkayamaliza na mwenzio ndani, akifika yote ataisha.
Mwambie mwanao ajipange, afanye maamuzi ambayo yako sahihi kwake.
Ehe mama, umeongea naye?
Mwanangu, nimekuja hapa nimemkuta anavuta misigara, mimoshi tutu tutu. Namuuliza kwa nini unavuta sigara, ameniuliza maswali magumu. Mwanangu, nimekosa majibu.
Ehe. Yaani mimi nahisi kuchanganyikiwa. Yaani hapa nahisi kunyoa kiduku, nahisi kuweka dredi. Ehe, yeye yuko wapi?
Amelala.
Amelala ndani.
Vipi, umeenda kwa hao wenye mtoto?
Niende kufanya nini mama yangu? Yaani mimi naona kama naupoteza upande mmoja, kwa sababu unajua mimi mama nampenda sana Tunda, alafu kitu ambacho kifahamu mimi hata pesa niliyomuolea Tunda ametoa yeye mwenyewe Tunda mama.
Mimi nilijua umetoa wewe mwanangu.
Mavi naitolea wapi? Mimi mwenyewe mwanao fokolo.
Makubwa.
Unadhani hiyo mali ya kuolea mimi natolea wapi?
Mwanangu, hiyo nalo neno.
Lakini mama ni mtu mzima, una ushauri gani?
Yaani hapa nashusha pumzi mwanangu. Maana umenichanganya. Sasa sikiliza, mimi nakupa ushauri mwanangu. Hapa wewe mwanaume inabidi ujishushe, uende ndani ukamuombe msamaha mkeo. Mimi najua mwanangu, wewe mwanaume nenda kajishushe, umbembeleze mkeo. Unajua sisi wanawake kwenu nyinyi wanaume, yani hatunaga ujanja tu. Yani wewe hapo unajua kabisa nikimshika wapi mke wangu atanielewa. Kwa hiyo mwanangu, nenda kajishushe, umbembeleze akuelewe ili tupate kula. Eh? Mimi najua atakuelewa tu. Maana mimi mwenyewe nilipomwona umekuja naye nikaona kama nyota ya jaa imeshuka. Si unajua hali zetu.
Baby, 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 baby.
Sky bwana nini? Sikia nikwambie, sitaki hata kukuona. Sijui unanielewa? Kama uko ndani na kuboa niache mimi nikae nje.
Lakini mke wangu, hivi vitu si vinaongeleka tu baby. Kwa nini tena mpaka tutoke nje, tuwape faida watu? Mke wangu, ndani hutaki tuelewane. I'm sorry baby, mimi ni binadamu sijakamilika mpenzi wangu.
Moringo, huna cha kuniambia. Wewe ni msaliti. Kwa kitu ulichonifanyia siwezi kukusamehe. Siwezi kukusamehe hata dunia ibadilike.
Usiseme hivyo mpenzi wangu, I'm sorry. Naomba nikwambie kitu baby. Kwani hujaikosea?
Kuna makosa na makosa, lakini si kwa hili.
Naomba unisamehe baby, please. Nakuomba baby, no.
Embo, nyanyuka, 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 nyanyuka. Niache.
Baby, no. Kwani hutaki kunielewa mpenzi wangu? Eh?
Hivi kitu ulichokifanya kwako mkiona ni kitu sahihi sana. Iko sawa tu kwako kawaida eh?
Kwa baby unipendi tena.
Au ulichukulia mimi ni mwanamke ambaye sina wivu?
Baby.
Nini?
Tuongee basi mpenzi wangu.
Mbona uko mbali? Nisikilize leo hii. Yaani nenda kapika, mimi napika chakula nitakupakulia. Utaenda kumlisha, ikiwezekana umfulie nguo zake. Yaani uwe bize na yeye muda wote. Yaani bembeleze mbembeleze mpaka atakuelewa tu. Yaani atakuelewa tu. Mimi nilichogundua Tunda anakupenda mwanangu. Anakupenda sana.
Lakini mama, kama uliona mimi tunagombezana na yule, kwa nini usije ukachangia pale na wewe msamaha mama, huenda angetuelewa.
Mwanangu.
Unasubiri anaondoka ndo unakuja?
Hapana mwanangu, mimi siwezi kuingilia maongezi yenu.
Na kati kwenye hela we unakula, ukitumiwa hela mama unakula. Sasa kwa nini usije na umeona kabisa kwamba mimi na yeye tunagombezana hapo, kwa nini usije?
He?
Kwa nini usije kuomba msamaha?
Naona sasa unavuka mpaka. Kwa hiyo unanisimanga kwa hizo hela ninazokula?
Mimi
Umegombana na mke wako unakumbuka hela anazonipa mimi?
sio kama nakusimanga bana mama. Anyway mamangu nisamehe. Samahani.
Ndio maana nakwambia hivi, mimi nitakusaidia kupika chakula, umpelekee akale, ukambembeleze bembeleze ale. Najua anakupenda, kama angekuwa hakupendi angeshaenda kwao. Na kama kuna kitu anakipenda zaidi, kamnunulie kile kitu, nenda ndani, kambembeleze mke wangu, jishushe.
We mama.
Jishushe, ikiwezekana hata kulia, lia. Mbembeleze, atakuelewa. Mimi najua anakupenda. Na ndio maana yuko hapa. Mwanamke yoyote asiyokupenda, kama amekasirika na beba mizigo anaondoka.
Anaweza kuniua mama, mtu anavuta sigara mama.
Hawezi, anakupenda. Mimi ndio mama yako, nisikilize. Yule mwanamke anakupenda na ndio maana yuko hapa. Atakuelewa tu.
Mambo. Poa, vipi? Poa, nina shida na Tule.
Naomba uondoke.
Naondokaje wakati nimekwambia nina shida na Tule?
Unaelewa Kiswahili?
Mimi ni Mtanzania halisi tu, nakielewa vizuri Kiswahili. Nina shida na Tule na siwezi kuondoka bila kuonana naye. Nina mazungumzo naye muhimu sana.
Na kuomba uondoke.
Nilishakuachia mume wako. Mimi nishakubali, sio wangu tena, baki naye mume wako muongo.
Tule, hata mimi pia ni mwanamke na nina moyo pia. Kwa kweli kwa tabia yake ambayo ameifanya hata mimi sijapendezwa nayo na wala sijapenda hicho kitu. Mimi niko tayari kuondoka nikuachie ule mume. Ubaki naye wewe kwa sababu wewe tayari una kiumbe chake tumboni. Mimi sina kiumbe chake chochote na wala sijazaa naye.
Sikiliza, mimi nimeshakubali huyo, baki naye mwanaume wako muongo. Sasa sitaki uje hapa.
Nimekuelewa na maamuzi ni ya kwako mwenyewe. Utajua kama mrudiane ama la. Pia naomba unisamehe kwa chochote ambacho nimekukosea.
Wewe usijali, mimi nishakusamehe. Wewe
Nashukuru.
Haya shoga yangu. Njia hiyo nyeupe tena sahihi kabisa kupeleka hicho kiumbe cha watu. Naingia ndani.
Bwana naye nenda usinichanganye.
Sasa mama huyu atakuwa kaenda wapi?
Mimi nitajuaje mwanangu?
Anyway mama, unanisaidiaje sasa kwenye hili?
Nikusaidieje mwanangu? Katika maisha unatakiwa uwe makini. Eh? Mambo umesha ya bananga mwenyewe. Mimi nitakusaidia vipi? Nitakusaidia vipi?
Lakini wewe ni mama.
Ndiyo, najua mimi ni mama. Nimekushauri, lakini ndio umeshaharibu. Na nimekusii mara nyingi. Mwanangu, kuwa makini. Leo mambo yamefika mwisho, unaniambia mama nisaidie. Nitakusaidia nini? Sina cha kukusaidia.
Mi mama na data hata sielewi. Yaani na data kabisa sielewi. Ciao.
Moringa,
Naam.
naomba talaka yangu.
Mke wangu, tumefika kwenye talaka tena. Sasa mambo ya talaka niingiaje sasa hapo baby? Eh?
Nimechoka, nimeshindwa.
Mke wangu, umechoka nini? No baby, usifike kwenye talaka bibi. No, unafikaje kwenye talaka sasa?
Tunda, kwani hujamsamehe mwenzio?
Mama, si kirahisi hivyo kama unavyofikiria wewe. Kila mwanamke ana moyo wake. Nimejitahidi sana lakini naona moyo wangu hauwezi tena kurudi nyuma.
Nisamehe mke wangu. Baby, sikoje basi.
Mama naye si uamke sasa unaombeba na huku sasa. Ah. Mke wangu, naomba unisamehe baby.
Tunda.
Naomba unisamehe mke wangu.
Samehe mwenzio. Haya, nilikwambia mimi katika maisha unatakiwa uwe makini. Sasa matokeo yake ndio haya. Sasa nini unaniona mimi mbaya tena?
Daftari la michango au nini hicho?
Michango ya kifo cha ndoa yetu.
Ah. Unataka uchangiwe bei gani?
Moringa, niandikie talaka yangu niondoke nyumbani kwetu.
Tunda, Tunda mwanangu.
Nimeshindwa.
Wahenga wanasema funika kombe mwanaharamu apite. Mwanangu, kuna jambo gumu gani alilofanya mwenzio mpaka ushindwe kumsamehe? Eh? Mimi nishakwambia mwanangu, mimi na umri huu nimeolewa na miaka 16. Nimepitia mengi kwenye ndoa. Sasa sijaona mimi jambo alilofanya mwenzio mpaka ushindwe kumsamehe.
Unataka talaka?
Mama, kila mwanamke na moyo wake. Mioyo haifanani.
No.
Talaka ya nini?
Mama wait. Relax.
Mwanangu,
Mama, umeshamuomba sana msamaha. Mimi si ndo nimekuletea huyu? Mimi si ndo nimekuletea? Nisikize nikwambie, mimi mtoto wa kiume mama, nitafight tu. Si hela za vikoba tatizo. We relax.
sio hela vikoba tu mwanangu, pia nimemzoea mimi huyu mwanangu, nimemzoea jamani.
Mimi mama, mimi Moringa Suleiman, kuanzia sasa si mke wangu wa ndoa.
Utaniletea watu wangapi humu ndani? Jamani, kwani nini?
Mama, shika shika na peni, wasalimie, safari njema.
Acha bwana.
Mama, asante sana kwa upendo wako. Na naomba unisamehe sana kwa kuhukumu kwa makosa ambayo si ya kwako.
Takia kila heri mwanangu, lakini ujue umeniumiza sana. Odi. Tuli. Tuli. Mwanangu, unaendeleaje?
Sema kilichokuleta.
Mwanangu, mimi kama mzazi wako nimekuja kuomba msamaha kwa yote yaliyotokea mwanangu, na sasa niko lazi kulea ujauzito wa mwanangu.
Mama, nakuheshimu sana. Naelewa eh? Alafu mwambie mtoto wako asipendi kukudhalilisha. Hivi umetoka huko mpaka hapa, mwanangu, naomba msamaha, sijui nataka tulee mimba. Sina mimba ya mwanao mimi hapa. Hivi mama, nakumbuka mi sio chizi kutoka hapa mpaka nyumbani kwako, nimekuja na ukanitimua niondoke.
Tuli, kama hiyo mimba sio ya mwanangu, kilichokufanya wewe uje kule nyumbani kuvunja ndoa ya mwanangu ni nini?
Binadamu anatakiwa kuthaminiwa, kamuulize mwanao.
Tuli, unakosea. Mimi nimekuomba msamaha na niko lazi kulea hiyo mimba.
Yaani mama, nimeanza na mwanao mahusiano, mimi unijui, Wala hata ukutaka hata kuniona. Leo nakuja unasema hii mimba ya mwanao. Hapa hamna mimba, ondoka tu.
Mimi mwanangu nilikuwa sijui. Mwanangu alikuwa hajaniambia na nilikuwa sijui chochote. Sio kila mwanamke mjamzito mtaani anataka kuja pale kwangu basi mimi nimpokee kwa vile mimi nataka mjukuu. Hapana. Mimi alikuwa hajaniambia chochote. Sasa hivi ameniambia, ameniweka wazi. Ndio maana nimekuja kuomba msamaha mwanangu.
Yaani kama msamaha wako ni bora, jiombe mwenyewe. Sitaki uniombe mimi, ondoka.
Moringa mwanangu, ile mimba ya Tuli ni ya kwako?
Kuna niuliza hivyo mama?
Nakuuliza hivi kwa maana hivi unavyoniona nimetokea kwa kina Tuli kwa ajili ya kuomba msamaha na kukubali ule ujauzito kuulea, lakini majibu niliyopewa pale sikuamini.
Tuli amesemaje?
Ameniambia mimba sio ya kwako.
Mama, mimi namfahamu vizuri Tuli. Alafu mimi ndio mwanaume wa kwanza kwa Tuli. Siwezi kujibambikia ujauzito ambao sio wa kwangu. Ule ujauzito aliokuwa nao Tuli ni wangu mama. Niamini.
Moringa, siwezi kuona mwanangu unaingia kwenye matatizo. Siri ya mtoto anajua mama. Huenda kipindi hicho wewe uko naye na ana mtu mwingine, au amepanga kuharibia katika maisha yako. Hayo yote huwezi kujua mwanangu. Hebu tulia, achana na ile mimba.
Mama, hapana. Kwa sababu gani? Kama Tuli ujauzito usingekuwa wangu, asingeweza kuja kufanya vurugu nyumbani. Ule ujauzito ni wangu tu mama, sema tu yeye atakuwa amekujibu labda kwa gazba na ni, lakini ule ujauzito aliokuwa nao Tuli mama ni wangu.
Wewe hujui, kuna watu wengine wamezaliwa kwa ajili ya kuharibu maisha ya wenzao. Huenda amepanga kwenye akili yake aje kuvunjia ndoa yako. Wewe hujui. Achana na ule ujauzito, sio wa kwako.
Mama, wacha niende. Jioni nikirudi nitakupa jibu kwamba ujauzito ni wangu. Tuli, ujauzito ni wa nani?
Sio wako.
Kwa hiyo wakati uko na mimi ulikuwa kuna wanaume wengine una cheat, ndio maana yake?
Hivyo umechanganyikiwa eh? Toka niwe naye ushawahi kuona message nyingine nimeingia kwenye simu yangu au ushanikuta kichochoroni na wanaume wengine nimesimama nao? Au unakuja tu hapa kuniuliza maswali yako?
Na mbona mama yangu amekuja umemdhihirishia kwamba ujauzito sio wa kwangu?
Sikia, mdole, nilikuwa na hasira. Na haya yote umesababisha wewe. Kama ungekuwa wewe baba bora kujali familia yako, haya yote yasingetokea.
Lakini tambua yule ni mama yangu, hukupaswa kuongea hicho kitu. Je, unamtengenezea taswira gani kwenye kichwa chake? Na je, huyo mjukuu akitoka ukimpelekea unadhani atafikiria nini?
Haya yote umeyasababisha wewe. Wewe sio baba bora. Kama ungekuwa baba bora, ungekuwa unajua mtoto anakula nini, anaishije hapa.
Lakini mimi si nilikuwa nakuja kukuona. Mimi ni baba bora wa huyo mtoto uliyekuwa naye.
Acha unafiki shemeji. Hivi wewe ni baba bora wa aina gani? Eh? Ungemwacha mdogo wangu anahangaika na hii hali? Kweli? Halafu wewe mimi nakushangaa. Eti unatoka huko kote unakuja mikono mitupu. Eh? Alafu unajiita eti baba bora baba bora, una mtoto sehemu. Unatuchanganya mbona? Hebu achana na mdogo wangu ajue maisha yake kama vipi.
Tuli, mimi ni mkosefu kwako. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Ikiwezekana turudi kama tulivyokuwa mwanzo ili niwe baba bora wa mtoto wako. I'm sorry baby, mimi nimekosea. Shemeji. Kweli mimi nimekosea. Lakini naomba nikiri mbele yako. Haitojitokeza tena na nitakuwa baba bora na nitaitunza mimba hii. Mimi nampenda.
Yaani macho yako yenyewe yanaonekana ni ya kinafiki. Tena mnafiki mkubwa shemu. Kwa nini huoni huruma?